Ndugu yangu, usidhani maisha yamekamilika kwa kila mtu, si kweli. Kuna mwenye nyumba hana gari, mwenye gari hana watoto, mwenye watoto hana pesa, mwenye pesa hana amani, mwenye utu hana kitu, mwenye kitu hana utu, mwenye afya bora hana pesa, mwenye afya mgogoro ni milionea na hana raha ya maisha. Huo ndio mfumo wa maisha ya mwanadamu. Mungu kwanza. Hii ni Mkoi TV. Endelea kutembelea kwenye chaneli yetu ya YouTube, usisahau kusubscribe.
Mkoi TV.
Asante sana ndugu mwandishi. Kabla sijaanza na historia yangu, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mkoi, maana yeye ndo amenifanya mpaka nifike hapa EFM. Na kingine ningependa kujitambulisha majina yangu. Mimi naitwa Bakari Mohamed Sultani, ni mzaliwa wa Dar es Salaam, na vile vile sisi tuko wawili katika familia yetu. Na kabla sijaendelea, ningependa kutoa funzo kwa jamii ili mradi wajue kitu gani ambacho kinachoendelea katika maisha yetu na kujifunza katika maisha haya, kwa sababu unaweza kumsaidia mtu alafu ule wema ukakugharimu kama kilichomtokea marehemu baba yangu. Baba yangu ni mzaliwa wa Zanzibar, Fuoni Meli Tano msikitini. Yeye ni mzaliwa kule. Mimi kuna kitu ambacho kinaniumiza sana kila nikikumbuka. Kitu ambacho kilichomtokea baba yangu ni wema tu ambao ulipelekea kifo chake, na nilimpoteza mama siku hiyo hiyo ya kifo cha marehemu baba yangu. Ndugu mwandishi, siku ya tarehe 15 mwezi wa 8 ndio siku ambayo nilimpoteza marehemu baba yangu. Sisi tumezaliwa wawili, mimi na dada yangu. Baba yangu alikuwa ni mfanya biashara wa samaki. Alikuwa anachukua samaki sehemu tofauti tofauti. Alikuwa anachukua Zanzibar, Mafia, Mwanza na mikoa mingine. Baba yangu mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa ni siku ya Jumatatu nakumbuka. Mimi nimeenda shule, dada na mama walibaki nyumbani. Siku ambayo baba yangu amekwenda Mwanza kufuata biashara zake za samaki wa maji baridi, ndio siku ambayo sikuweza kuonana naye tena mpaka leo hii ambayo naongea, ndugu mwandishi. Baba yangu alikutana na mtu kwa jinsi inavyosemekana wakati anasafiri kwenda Mwanza, siti ambayo alokaa yeye kuna mtu pia alikaa naye. Hakuweza kumfahamu huyo mtu ni nani, lakini unajua mkiwa katika safari jirani yako ni kama ndugu yako. Kitu ambacho kilichotokea kwa mujibu wa maelezo tulioelezewa kwamba baba yangu aliweza kumsaidia simu yule abiria mwenzie aliyekaa naye. Alimuomba simu na kumpigia mtu ambaye atakayeweza kumpokea, lakini sivyo kama ambavyo alifikiria baba yangu. Kwa story ambavyo tulivyoelezewa, baba yangu aliweza kumpa simu na kuongea na kumpa simu huyo mtu na kuweza kuongea na ndugu yake ambaye atakayeweza kumpokea ni maeneo ya Tabora mjini. Kweli alifanya hivyo, alimpigia simu akaongea naye, na walivyofika Tabora mjini, ndugu mwandishi, akamwazima tena baba yangu simu na kuweza kuongea naye, na walivyomaliza baba yangu akaendelea na safari. Baba yangu alifika Mwanza pale, kuna sikumbuki ile guest inaitwaje. Sikumbuki guest inaitwaje kiukweli, kwa sababu mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa na umri wa miaka 9. Kwa hiyo haya matukio yalijijenga katika akili yangu, katika ufahamu wangu pia. Kwa hiyo walipofika guest akakaa siku ya kwanza, siku ya pili akatoka akaenda kwa walanguzi ambao wanambebea mizigo yake, yani kufungasha mizigo yake na kuirejesha, kwa sababu babangu yeye akishapata samaki anawasambaza mikoa tofauti tofauti kwa ajili ya biashara zake. Kiukweli siku ambayo baba yangu amekaa asubuhi alikuwa ameagiza chai, Ghafla simu yake ikaita. Simu yake ilivyoita akapokea, na kumbe ile simu ilikuwa imetrakiwa, ni ya kwake, lakini wakawa wameitrack. Kwa hiyo akakuta vijana watatu wamemfuata na kumuuliza, wewe ni Mohamed Sultani? Baba bila shaka akatikia ni mimi. Je, mna shida gani? Akaambiwa tu kwa sasa uko chini ya ulinzi. Sisi ni maafisa polisi, tunatoka katika kituo fulani. Basi baba yangu akataka kujua ni kosa gani ambalo amelifanya, lakini maaskari kama unavyojua kwamba hawezi kukupa fursa ya kujielezea pale pale. Kwa hiyo akamchukua wakaenda naye mpaka kituoni. Kwa mujibu wa hadithi ya baba yangu kabla hajafariki, anasema alipofika kituoni akakuta kuna gari ambayo nyeusi kubwa tu imepaki, na akatoka askari ambaye ana nyota tatu na kuanza kuwafokea wale vijana na kuwaambia kwamba kwa nini mnambeba, mnamchukua muuaji bila kumpiga pingu? Kwa nini nyinyi maaskari wa aina gani? Kwa hiyo baada kusemwa wale maaskari, ikabidi baba yangu apigwe pingu. Baada ya kupigwa pingu, baba akataka kujitetea na kujua kosa lake ni nini, lakini wakashindwa kumuelewa, wakashindwa kumsikiliza na kujitetea kote. Wakaambia kwa sasa uko chini ya ulinzi, umefanya kosa la mauaji, kwa hiyo wanatakiwa tukupeleke katika kituo kikubwa. Kwa hiyo wakamchukua wakampeleka mpaka kituo kikubwa, na kufika kule kweli wakamuingiza katika chumba cha mahojiano. Wakamuuliza, wewe ni mzaliwa wa wapi? Akajibu, mimi ni mzaliwa wa Zanzibar. Je, Mwanza umekuja kufanya nini? Akajitetea akasema, mimi mfanya biashara, nimekuja mimi ni biashara zangu za samaki na toa na yani nafanya kazi mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo Mwanza umekuja lini? Sasa akajibu, mimi nimekuja juzi na sidhani kama naweza kufanya mauaji. Akaambia, kwa mujibu wa kesi yako wewe ni muuaji, kwa hiyo umefanya tukio hilo juzi, umeua mtu Tabora mjini. Baba ikabidi sasa aanze kujitetea, aseme kwamba basi sawa, naombeni simu niwasiliane na hawa ambao walanguzi wangu, wafanya biashara wangu wenzangu, nijue mzigo unafikaje katika eneo langu husika. Kwa hiyo wakagoma, akasema kwamba hii simu ndio ilofanya mauaji, imetumika katika kufanya mauaji. Kwa hiyo hii simu hatuwezi kukupa kwa sababu bado iko chini ya uangalizi. Basi baba yangu akapewa kesi ya mauaji. Sasa walipomfika wakamchukua wakampeleka wakamweka mahabusu, na baada ya kumweka mahabusu ikabidi baba aombe simu awasiliane na familia yake. Kweli baba alichukua simu wa kwanza kumpigia ni mama, kwa sababu baba anampenda sana mama yangu, alikuwa anampenda sana mama yangu. Basi baada ya mama kupata taarifa ya kwamba baba amekamatwa, yupo kituoni kwa kesi ya mauaji, ndugu mwandishi, huwezi amini, mama yangu alidondoka na kuangukia tumbo, kwa sababu mama yangu alikuwa ni mjamzito na ujauzito wa miezi 4, alidondokea tumbo. Baada ya kudondokea tumbo, tukamchukua mama na kumpeleka hospitali, kwa sababu tulikuwa tunakaa Magomeni, tukamwaisha katika hospitali ya Muhimbili. Huwezi amini, tulipofikisha hospitali pale tukafanya ratiba ya kuwaita ndugu, kweli wakawa wanaendelea kumfikisha mama, baada ya kumfikisha mamangu hospitali, basi ndugu wengine wakawa wanashughulika na masuala ya baba. Baada ya hapo, sijui ni masuala ya kitaalamu, lakini wakasema kwamba mtoto aliyekuwa tumboni mwa mamangu amefariki, yani ni mdogo wangu mimi, sikujua kama ni wa kike au wa kiume, akawa amefariki. Kwa hiyo wakasema kitaalamu zaidi huwezi kumfanyia mtu upasuaji akiwa na pressure yake ikiwa imepanda. Kwa hiyo mpaka pressure ishuke ili mradi waweze kumfanyia upasuaji. Huwezi amini ndugu mwandishi, wakati dada yangu anahangaika na masuala ya hospitali, mimi nikiwa wodini nikashuhudia tukio la mama yangu kufariki mbele yangu. Kwa hiyo walishindwa kumfanyia operation. Walishindwa kumfanyia operation. Kwa hiyo mama yangu akapoteza maisha huku akiwa na kachanga kake tumboni. Basi tu sikuwa najua chochote ambacho kilichokuwa kinaendelea, lakini mwisho wa siku tukarudi nyumbani tukafanya ratiba za mazishi, huku ndugu wengine ambao walikuwa na uwezo wa kwenda kumuona baba akawa anaenda kumuona baba. Lakini Mara kwa mara tulikuwa tunawasiliana na baba, yani mara nyingi alikuwa anapenda kutupigia simu kwa sababu kuna askari alimkuta akawa kajenga naye rafiki, akawa anajitahidi kuongea naye, yani kumpa mawasiliano, akawa anawasiliana na sisi. Lakini huwezi amini ndugu mwandishi, kwa sababu kila tunapowasiliana na baba huwa anamuulizia sana mama. Lakini kwa babangu mdogo Jamari alikuwa anasema tu kwamba msimwambie ukweli wowote baba yenu, kwa sababu na yeye ana pressure. Kwa hiyo msimwambie tukio hili la msiba. Kwa hiyo wote tukajijengea ule ujasiri wa kutokumwambia baba ukweli. Kweli siku zikaenda, masaa yakaenda yakakatika, lakini mwisho wa siku kuna siku baba alipiga simu. Kupiga simu akaongea na dada. Kuongea na dada, kwa sababu mara nyingi anapoongea na dada, dada analia, kwa sababu dada yangu alikuwa kipenzi sana cha baba. Yaani baba alikuwa anampenda sana dada yangu. Mara nyingi watu walikuwa wanamwambia kwamba hapa Mohamed umejizaa mwenyewe. Yaani dada yangu alikuwa amefanana kweli na baba, na mimi nilikuwa nampenda sana mama yangu. Kwa hiyo baada ile siku ile, baada ya kuongea na dada, dada akawa analia, akashindwa kuongea na baba vizuri. Kwa hiyo baba akakata simu kwa sababu hakuweza hata kuongea na mimi, akakata simu. Kwa hiyo siku iliyofuata dada yangu akaenda nyumba ya pili, yani kwa jirani, kwa rafiki yake, akazima simu na kupiga ile namba ambayo tunawasiliana na baba. Basi akaongea na baba, kuongea na baba, huwezi amini ndugu mwandishi, dada yangu alishindwa kujizuia na kumwambia kwamba mama amefariki. Mama amefariki, akamuelezea jinsi ilivyokuwa kwamba siku ile ulivyokamatwa, ulivyopiga simu, mama alipata mshtuko akaangukia tumbo. Kuangukia tumbo ikabidi tufanye mazingira ya kumpeleka hospitali. Kumpeleka hospitali, basi mama akawa amefariki. Akamuulizia na mdogo wetu, akasema kwamba wote wawili wamefariki. Ndugu mwandishi, huwezi amini, baba pia akapata mshtuko kwa ile taarifa. Kupata mshtuko kwa sababu kesi yake ilikuwa bado yani ilikuwa bado inafuatiliwa. Kwa hiyo kuweza kuhukumiwa moja kwa moja, aliwekwa tu mahabusu. Kwa hiyo akafanya ratiba ya kumpeleka hospitali. Huwezi amini ndugu mwandishi, kuchukua hata masaa 4, baba yangu naye akafariki. Ndipo nilipoanza kumpoteza baba yangu pia. Basi ikabidi ndugu wafuatilie utaratibu wote na kuweza kupata mwili na kumzika baba yangu. Kwa hiyo hii ni historia fupi tu ambayo ilionikuta mimi na kilichonikuta familia yetu. Kwa hiyo mara nyingi tu vijana wengi tunapenda sana kukuta simu sijui za kununua mikononi mwa mtu, wenyewe tunaita simu za mtaani hizi. Kwa hiyo tukikuta tukinunua simu mikononi mwa mtu huwezi jua zimefanya tukio gani. Unakuta laini imedondoka, unaokota vocha zilizotumika pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuangalia. Pia nashukuru jeshi la polisi kwa kutoa elimu hii kila siku. Na vile vile niseme tu kwamba mimi nashukuru sana IFM, namshukuru Mkoi kwa sababu yeye ndo ameweza kunifikisha hapa.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.